Mtazamaji wa Nyanja TV, leo tumefika tena kwa Bwana Gideon Joseph Myovela ambapo tumefika, lengo ni kuja kuangalia kile anachokifanya, lakini leo imeendelea ile hatua ya pili. Yaani aligawa miti kwa hatua ya kwanza na leo amegawa miti kwa hatua ya pili. Lengo ikiwa ni kuhakikisha kwamba anakisha Katavi inakuwa ni Katavi ya kijani, akiunga juhudi za Mama Samia Suluhu Hassan katika kuhifadhi mazingira, na vile vile mkuu wa mkoa wa Katavi Bi Mwanamvua Hoza Mrindoko kwa kampeni ya upandaji wa miti kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Katavi inakuwa ni Katavi ya kijani. Lakini lengo ni ile kwamba Mama Samia ametoa mamlaka kwamba kila halmashauri nchini Tanzania ziweze kupanda miche zaidi ya milioni 5. Lakini pia tumeshaanza na sisi hapa Katavi tumeanza kutekeleza hilo na tumelianza toka mwaka jana, tumekuja nalo mwaka huu tunalo na bado tunaendelea kulifanya. Lakini moja kwa moja hapa Bwana Gideon Myovela ndi huyu kama unavyomuona mtazamaji wangu, lakini leo amegawa miti bure kabisa kwa awamu ya pili. Na hii ni bustani yake ambayo ina miti ya kila aina. Amegawa miti ya matunda, amegawa miti ya mbao, miti ya kivuli, ile amewagawia wananchi wa kata ya Semulwa, amewapatia miti hiyo bure. Lengo ni kwenda kuhakikisha kwamba wanafanya utunzaji wa mazingira na kutumia nishati safi ya kupikia.
Jina naitwa Renatus Modest Ndagije, ni jirani na Bwana Gideon Joseph Myovela. Leo hii nimefika kama jirani yake, nimekuta kuna kundi kubwa ambalo lengo la kuja nyumbani kwake ni kuchukua miti. Ni desturi yake kila mara msimu wa mvua unapoanza, basi anajitolea kugawia miti majirani kwenye taasisi za kiserikali na taasisi ambazo si za kiserikali.
Kwa majina.
Kwa jina naitwa Melisiana Kapufi, mkao wa Munga Mifupa, Semulwa. Kwa hiyo nimesikia nani Myovela anagawa miti bure ili kumuunga Mama Samia sababu ya mazingira, kila mtu tukapande, ametupa miti za bure.
Na una wito gani kwa wale ambao hawajafika mpaka sasa kuchukua miti hapa?
Yaani hao ndio maana tunawahimiza sana wasogee hapo wachukue miti na wenyewe wakapande sababu ya mazingira ya Mama Samia.
Asante. Majina.
Kwa majina naitwa Vitalis Chiza, ni mkazi wa Mnazi Mmoja Nsemulwa. Na mimi nilikuwa nipo nyumbani nikasikia kwamba ndugu yetu Gideon anagawa miti bure kwa ajili ya kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya kugawia miti, kwa hiyo tumepewa, tunamshukuru Mungu. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaenda kurekebisha mazingira yetu. Na kitu kingine ambacho tunaweza kumshukuru ndugu yetu amemuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan kwa sababu
Mazingira.
ya mazingira ambayo Mheshimiwa Rais aliyotaka kwa ajili ya wananchi wake. Kwa hiyo tunamshukuru sana ndugu yetu, tumepewa miti, kila mmoja hapa anaondoka na furaha. Na pia kwa wale wengine ambao hawajafika mazingira haya, tungewaomba muweze kufika bila kukosa, kwa sababu miti ipo ya kutosha na ndugu yetu amejitolea kwa ajili ya kutoa miti. Kwa hiyo tunakushukuru sana.
Mpaka sasa. Haya, karibu.
Kwa majina mimi naitwa Masumbuko, natokea Mnazi Mmoja. Nimekuja kuchukua miti bure kwa kampeni ya Mama Samia Suluhu Hassan. Ndio hivyo, tumekuja kuchukua miti bure. Tunamshukuru aliyetugawia miti bure kwa sababu ametufanya twende tupande, tutengeneze mazingira ili yawe salama.
Jirani na Myovela. Nimekuja kwa Myovela, nisikia anagawa miti bure, tukaja ili atugawe miti tukaboreshe miji zetu.
Nimegawa miti 200 kwa wananchi ya matunda papai, parachichi na mastafeli ili wakapande manyumbani kwao.
Nasema nime